Mwenzetu Ali Bakari naambiwa ameenda Riverside, sijui imekuwaje bwana. Ali Bakari Mufti Riverside. Ali Bakari, habari za hapo Riverside?
Salama kabisa Pascal Kabombe. Sijui wewe hapo studio na jopo hilo la wachambuzi.
Si tuko salama, sijajua kwa nini umeamua kwenda Riverside, pengine kuna mashabiki wengi sana au?
Kwa sababu kipindi cha Kurasa za Mwisho huwa kina hamahama, kwa hivyo leo hii imekuwa ni zamu ya hapa Riverside hapa.
Sawa basi, unaweza ukaendelea hapo kwa dakika 2 tu, lakini kwa sababu ya muda.
Haya, asante sana. Yes, nafahamu Pascal Kabombe ni kwamba uliyapitia magazeti na ni kweli kabisa hapa Riverside tumewakuta watu na wenyewe wakipitia magazeti na hasa haya magazeti ya michezo ambayo kwa kiasi kikubwa yapo gazeti la Wananchi Sports ambalo lenyewe limeandika boom, namba 6 imerudi nyumbani, na kuna picha hapo ya Faisal Salum, sijui kama ndio huyo wanamzungumzia, lakini lipo pia la gazeti la Mwanasport ambalo lina picha kubwa ya Max Nzengeli na imeandikwa hapa siri ya Max Simba ya fichuka, ishu ya shilingi milioni 650 iko hivi. Kwa hivyo yoyote atakaye nunua gazeti hilo la Mwanaspoti basi ataweza kupata kwa undani zaidi ya kilichoandikwa humo ndani. Lakini tunafahamu ya kwamba timu yetu ya taifa ya wanawake ya Twiga Stars jana ilicheza mchezo wake wa pili na ikatoka sare ya 1-1 dhidi ya timu ya Afrika Kusini. Lakini pia mchezo wa kwanza tulifungwa goli 1-0 dhidi ya Mali. Sasa tuzungumze kidogo hapa na Watanzania wanaonaje mwenendo wa timu hiyo na maoni yao. Bwana, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Efata Owen.
Ulitazama mechi ya jana ya Twiga Stars?
Yes, nilitazama vizuri tu.
Hebu tupe maoni yako kwa mchezo ule wa jana.
Mimi kwa upeo wangu nilikuwa naona kabisa kwamba tulijitahidi, lakini kikwazo kikubwa tulikuwa tumechoka, tulichoka upesi. Sijui kwa kuwa tulitangulia kushinda goli moja, kwa hiyo lile goli tulioshinda tukawa kama vile tumehisi tumemaliza mchezo. Na ukija kuangalia hata position nani zile kumiliki mpira, wenzetu walituzidi, lakini sisi tulicheza vizuri. Sasa kwa mimi, kwa undani na kwa upeo wangu, nilikuwa naona kocha alichelewa kufanya sabu kwa sababu wachezaji walikuwa wamechoka, lakini sabu ilikuwa haifanyiki kwa wakati.
Kwa namna ulivyoitazama jana na mchezo wa kwanza tuliocheza tulipoteza dhidi ya Mali, mwenendo wa hii timu mustakabali wake unaonaje katika michuano hii ya WAFCON?
Mimi kwa kifupi tu kwamba naona hata kama wakiishia popote pale, lakini wamejitahidi kupitiliza, kwa sababu kwanza tunajivunia tungepata timu kama JKT. Hebu angalia sasa hivi tofauti, tunapata wachezaji wengi kutoka timu ya jeshi, hatupati Simba wala Yanga. Wakati zamani tulikuwa tunawapata kutoka Simba na Yanga, sasa hivi tunawapata. Sasa tungezipata vilabu vingine vingeweza kuwekeza kama vile JKT walivyofanya, na hisi tunafika mbali. Kwa kifupi, kwa timu yetu ya taifa wanawake, sio siri, wapewe maua yao, wanaweza wakajitahidi tukafanya vizuri zaidi.
Sasa kuelekea katika mchezo unaofuata unamshauri nini kocha Bakari Shime?
Mimi nilikuwa nasema kwamba kuna kila umuhimu kikosi kilichoanza jana kifanye vile vile, lakini kiongeze nguvu zaidi.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Efata Owen.
Bana Efata anatoa ushauri, lakini pia ameelezea namna alivyoitazama mechi ya jana kati ya Twiga Stars dhidi ya timu ile ya taifa ya Afrika ya Kusini, ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya 1-1. Tulianza sisi kushinda na baadaye wenzetu wakasawazisha, lakini michuano bado inaendelea na tunaitakia kila la kheri michuano hiyo ya WAFCON ambayo inaendelea kule nchini Morocco. Pascal Kabombe, kutokana na muda naomba nirejeshe kijiti kwako. Hayo ndio ambayo tumeweza kuyapata kutoka hapa Riverside Ubungo.
Kabla hujaondoka Ali Bakari, hiyo miwani mara nyingi unapatikana kwenye nchi za Afrika Kaskazini na maeneo ya Uarabuni. Umenunua wapi hiyo?
Bila shaka kabisa Chazi Abel anaweza akakufafanulia vizuri kwa sababu tulikuwa wote huko ughaibuni na haswa Morocco. Kwa hivyo ndio vitu ambako vinapatikana.
Shukrani kaka. Bana Chazi ulikuwa naye kumbe wakati ananunua
Alafu mimi kanifurahisha kitu kimoja yani kwamba yani yeye kajua kabisa mimi pale mchawi wangu kwa hiyo kaamua tu sasa mimi sijibu direct.
Chazi
Mimi nasema yule mchawi wangu nampa huyu mtoto alilelee.
Bana mlinunua wapi?
Nalitaja Chazi.
Tulinunua wapi? Alinunua wapi?
Lazima mko wote.
Lakini Pasco
Ali shukrani, bado uko hewani lakini asante.
Lakini Pasco alisema Chazi, lakini bwana ile miwani kanunua Casablanca, lakini kamtaja Chazi huyo huyo, unajua kabisa mchawi wake Chazi.
Yaani kacheza kiondamizi sana game.
Bana Msala umekuangukia. Umetoboa siri ya kambi. Ulikuwa wapi? Rabasi au wapi?
Casablanca, Casablanca.
Okay.